Kwa hiyo na wewe usije ukachukua maamuzi yoyote ya kumfuata yule anayetoka naye. Aliyekuacha mwachie uhuru, mwachie maisha yake. Anza kutengeneza maisha yako. Ni mwanaume umeachwa, uko tayari uwafumanie mke wako au akiwa na jamaa uanze kugombana nao, unapoteza muda. Usifanye hivyo, sababu hiyo sio kusema unatengeneza, ila unazidi kujidhalilisha, kujishusha na kupoteza mwelekeo. Kumbuka wewe una maisha yako na yeye ana maisha yake, ameamua kuenda na maisha yake, na wewe baki na maisha yako. Usianganie mtu, usimfatefate mtu, usimpiganie mtu ambaye ameshaamua kuondoka kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili, usilale na rafiki yake, ndugu yake au mtu wake wa karibu eti kwa sababu ameondoka. Kuna kisa kimoja, mwanamke fulani baada ya kuachwa na mwanaume fulani alienda kulala na mdogo mtu mwingine, alienda kulala na rafiki yake wa karibu, mwingine alienda kufanya mapenzi kabisa na baba mkwe. Mazingira ya hivyo sio kusema kuna kitu unatengeneza, unazidi kuharibu, kujishusha, kujipotezea thamani, na mwisho wa mwisho utakosa hata yule ambaye unampambania. Na mwisho wa mwisho ukishadhalilisha, sio kusema at least atakuona ni kama mtu mwenye thamani, hapana, atazidi kusema oh, bora tena nimeondoka. Lakini kitu cha tatu, unajitangaza kila wakati mitandaoni, Facebook, Twitter, Instagram, oh nimeachwa, au natafuta, oh nini, nimeumizwa. Ndugu yangu, kwa nini unatoa taarifa kwa watu ili uwape taarifa za kucheka? Kumbuka kuna watu huko walikuwa wanasubiri uachwe. Kuna watu walikuwa wanataka upitie mateso. Kuna watu walikuwa wanataka ndoa yako ivunjike, mahusiano yako yavunjike. Unapojitangaza ti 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 ti, sio kusema kuna kitu unatengeneza, zaidi unazidi kuharibu, kujichafua, na mwisho wa mwisho unakuja kujiaibisha. Bora ukae kimya, au kama ni mtu wako wa karibu sana, ni mama yako, ni ndugu yako wa karibu, ndio unaweza kumwambia.